Nimeenda kufanya vitu vingi, napata shida sana kwa sababu kwenye kazi kama unajua protocol ni kwamba haturuhusiwi kusema kitu gani mpaka kifike wakati wenyewe, lakini kuna vitu ambavyo nimeenda kuvifanya vya sanaa na kuna vingine pia baadhi kwa ajili ya Belaire, kwa ajili ya kampuni ambayo nafanya nayo kazi. Kwa hiyo ningeomba tu watu wawe na uvumilivu na ikifika muda mwafaka wa kufahamu basi vitafahamika.
Okay, speak about mtu ambaye pia ni balozi mwenzako kwenye kampuni ya Belaire, labda Rick Ross, so far mlionana wakati uko Marekani na vitu gani vingine vya msingi ambavyo vilifanyika kule?
Yeah. Kama nilivyosema mwanzo, I cannot disclose, yani I cannot, kama watu wawe tu patient. Yeah.
Sawa, Rick Ross alifanyia mahojiano akadai kwamba ana mpango wa kuja Tanzania kama alivyosema, na tunatamani kufahamu kama utakuwa sehemu ya tour yake Tanzania.
That's all I can say. Nafikiria alisema anakuja bado kidogo, yani sio kwa mwaka huu, lakini yeah, so na mimi kama kawaida ningependa tu jambo likifika basi mtaliona.
2024.
Sidhani kama kuna siri, lakini ni kwamba kila mtu anakuwa na ndoto zake na kila mtu anakuwa kuna kitu ambacho anakitaka katika maisha. And so wewe ndo naamini kwamba wewe mwenyewe binafsi ndo unajua unataka nini katika maisha. Wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hata kama nikikwambia kwamba mimi nataka kuwa kitu fulani, probably ndani ya miezi 6 nitakuwa nataka kitu kingine zaidi. Tunavyozidi kukua ndivyo tunavyozidi kutaka, tunazidi kujielewa na ndivyo tunavyotaka vitu zaidi. Kwa hiyo hakuna siri, naweza nikasema hivyo, ni Mwenyezi Mungu tu. Naamini kwamba kama ulipangiwa ufike sehemu fulani ya maisha ama kama ulitakiwa uishi Dar es Salaam, hata kama umezaliwa kule kwetu Tabora, basi kutatokea tu namna ambapo Mwenyezi Mungu atakufikisha Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi naamini kwamba huenda ndo ilikuwa path yangu ya maisha ambayo nimeandaliwa nipite nifike.
Sawa, sawa. Kwenye mitandao ya kijamii tunaona sasa hivi kuna umakini zaidi unabidi uongezeke hasa kwa mastaa kama wewe. Kwa upande wako ikoje sasa hivi unatumia mitandao ya kijamii?
Umakini how, sorry?
Una handle mwenyewe ama akaunti yako iko chini ya usimamizi wa management?
Both my management wanaihandle na mimi pia.
Sawa, Hamisa, wewe ni mwanamitindo, wewe ni msanii, lakini pia ni mfanyabiashara, mjasiriamali.
Yeah. Yes. Yes.
Tunataka kujua labda engo gani ambao Hamisa anataka kuikomalia zaidi kwenye sanaa, wanamitindo, ujasiriamali.
Mimi ni mfanyabiashara wa mitindo. Naweza nikasema. Kwa hiyo biashara yangu mimi ni mitindo ambayo pia inaingia katika sanaa, ambapo kwenye sanaa pia ni mwanamuziki. Mimi naamini kama nilivyokuambia mwanzo, leo unaweza ukataka hiki, kesho ukataka kingine, lakini for as long as unaweza, yani kama Ronaldo tu.
Okay, wewe ni mfanyabiashara na hivi karibuni tumeona ulifungua duka la nguo pale Mwananyamala, lakini tumeona hivi karibuni ile duka limefungwa, halipo tena, kuna biashara nyingine inaendelea.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kuna kitu gani kinaendelea kwenye biashara?
Duka langu limehamishiwa sehemu nyingine na naamini likishakamilika, na ni kwa sababu tu za kibiashara zangu binafsi siwezi pia nikazitoa hapa, lakini likikamilika basi ndugu zangu waandishi wa habari na uhakika.
Hizi rumors zinadai kwamba Hamisa amefilisika, duka limefungwa, zinatoka wapi?
Mimi kwanza sijawahi kuwa tajiri. Mimi sijawahi kuwa tajiri. Mimi ndo napambana. Ndo maana unaona leo nafanya hivi, kesho hata ukinikuta nauza nyanya, nauza chochote, ujue ninapambana katika maisha.
Umefunga.
Yes, nimefunga.
Hamisa, labda comment yoyote
Funga saa ngapi leo?
10.
kuhusiana na situation anayopitia Ruby kwa sasa. Msanii wa kike anapitia mambo mengi. Yeye amesema anatamani hata kufa labda akapumzika masuala ya
Amesema hivyo.
Kwenye mitandao.
Yeah.
Sidhani kama ni sawa mimi kusema hapa kwa sababu ni mtu ambaye nafahamiana naye, kwa hiyo labda nitatafuta mimi muda wangu mwenyewe nitaongea naye. I think that's all I can say. Naweza tu nikajibu vitu ambavyo vinanihusu mimi. Thank you guys so much.
Sawa, asante, asante Hamisa.
Aya.
Brother, asante ndugu yangu.